Tumezungumzia sana katika eneo la biashara na uwekezaji. Tumekubaliana kushirikiana kuondoa vikwazo vya biashara na uwekezaji kati yetu ili kuendelea kuwahamasisha wananchi wetu kutumia fursa zilizopo. Aidha, nimewakaribisha wananchi wa DRC kuja kuwekeza nchini kwetu kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, utalii, madini na kadhalika. Kwa hiyo kila kitu tunakaribishana na sisi wote ni ndugu, na kwamba watu wa DRC waione Tanzania kama nchi yao na Watanzania waione DRC kama nchi yao. Na katika kufanikisha hilo tumekubaliana kuzihimiza taasisi zetu za kifedha hususan benki kufungua matawi kwenye nchi zetu mbili ili kuwarahisishia wananchi kufanya shughuli za kibiashara. Mbali na biashara ya uwekezaji, tumekubaliana pia na Mheshimiwa Rais kubadilishana uzoefu katika kutumia vizuri rasilimali zetu ili ziweze kuwanufaisha wananchi wetu. Kama ilivyosema awali, nchi zetu mbili zimebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa maliasili, madini, rasilimali za misitu na kadhalika. Nimemwarifu Mheshimiwa Rais kuwa hivi sasa nchi yetu imeanzisha masoko ya madini, na hivyo tunawakaribisha wananchi wa DRC kuja kuuza madini yao hata hapa Tanzania, ili mradi wawe wanazingatia tu sheria. Zaidi ya hapo, kama mjuavyo, nchi zetu mbili zinashirikiana katika kutafuta gesi na mafuta kwenye ziwa Tanganyika. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba swala hili sasa tuliwekee nguvu kubwa ili gesi na petroli na mafuta yatakayopatikana yaweze kusaidia na kuleta uzalishaji kwa faida ya nchi zote.